Marekani imezitaka nchi zote zinazopeleka silaha kwa pande mbili zinazopambana katika vita nchini Sudan kusitisha hatua hiyo. Marekani imeonya kwamba historia inajirudia katika jimbo la Darfur magharibi mwa Sudan, ambako yaliwahi kushuhudiwa mauaji ya halaiki miaka 20 iliyopita. Saumu Mwasimba anaripoti zaidi kuhusu kikao cha dharura juu ya Sudan kilichofanyika jana jioni.
Kikao cha dharura cha Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kuhusu Sudan kilikuwa cha faragha, na balozi wa Marekani katika umoja huo Linda Thomas Greenfield aliwaambia waandishi habari baada ya kikao hicho kwamba hali katika jimbo la magharibi mwa Sudan la Darfur inatisha na historia ya mauaji inajirudia. Katika mji mkuu wa Darfur, El Fasher, ambao ndio mji pekee kwenye jimbo hilo usiodhibitiwa na wanamgambo wa RSF, kuna shuhudiwa mauaji makubwa. Thomas Greenfield amesema kuna ripoti za kuaminika zinazoonyesha wanamgambo wa RSF wanaongozwa na Jenerali Hamdan Dagalo wamevizingira vijiji vingi magharibi mwa mji mkuu El Fasher na wanapanga kufanya mashambulizi makubwa dhidi ya mji huo, na akatoa ujumbe huu kwa RSF.
The RSF must and build up military forces, build up military forces in El Fasher and spur off any attack on the city.
Wanamgambo wa RSF wanapaswa kusitisha mzingiro na kuondoa wapiganaji wake katika mji wa El Fasher na kujizuia kufanya shambulizi lolote dhidi ya mji huo. Pande zote katika mgogoro huu zinapaswa kuchukua hatua za dharura kuachana na vita.
All parties to the conflict must take emergency steps to de-escalate.
Mwanadiplomasia huyo wa Marekani katika Umoja wa Mataifa ametoa tahadhari kwamba ikiwa mji wa El Fasher utashambuliwa litakuwa janga juu ya janga, kwa sababu watu milioni 2 wanaoishi kwenye mji huo pamoja na wakimbizi 500,000 kutoka maeneo mengine ya Sudan waliokimbilia kwenye mji huo kutafuta hifadhi watakuwa katika hatari kubwa. Mkuu wa shughuli za kisiasa wa Umoja wa Mataifa Rosemary DiCarlo aliwahi kuliambia baraza hilo la usalama mnamo Aprili 19 kwamba vita vya Sudan vilivyodumu mwaka mmoja sasa vimechochewa zaidi na silaha zinazoingizwa nchini humo na mataifa ya kigeni yanayounga mkono pande tofauti katika vita hivyo. Mataifa yanayoingiza silaha Sudan yanakwenda kinyume na vikwazo vya Umoja wa Mataifa vinavyolenga kusaidia kumaliza mgogoro huo, na kitendo hicho hakikubaliki. Kauli hiyo imeungwa mkono tena katika kikao cha jana na Marekani, Linda Thomas Greenfield akisema mataifa yenye nguvu katika kanda hiyo yanabidi yakome kuuza silaha zao nchini Sudan. Japo mataifa hayo hayakutajwa moja kwa moja, lakini inafahamika kwamba Jenerali Al Burhan ambaye aliliongoza jeshi kutoa madaraka mwaka 2021 ni mshirika mkubwa wa nchi jirani na Sudan ya Misri na Rais Abdul Fattah al-Sisi ambaye aliwahi pia kuwa mkuu wa jeshi. Lakini pia mwezi Februari, waziri wa mambo ya nje wa Sudan alikwenda Tehran alikofanya mazungumzo na mwenzake, zikiweko ripoti ambazo hazikuthibitishwa kwamba Sudan iliagiza droni kutoka Iran. Kwa upande mwingine, Hamdan Dagalo, kiongozi wa RSF, anatajwa kupata msaada kutoka kundi la mamluki la Urusi Wagner. Lakini pia ripoti ya hivi karibuni ya wataalamu wa Umoja wa Mataifa ilionyesha kundi la RSF wanapokea pia msaada kutoka mataifa ya Kiarabu.